Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa video ya Fahyma ameposti na kudai kuwa hii video Fahyma bwana alikuwa amekwenda kwa mganga na alikuwa amekwenda kumroga Rayvanny, kumweka sawa. Kumweka sawa, sijui kumweka sawa kivipi, nadhani katika mahusiano yao baada ya kuonekana Rayvanny kama ni mtu fulani hivi ambaye hajatulia. Sasa Fahyma bwana ameamua kwenda kwa mtaalamu hapa kumweka sawa Rayvanny. So unajua tena haya mambo duniani. Ya, sasa hapa watu bwana licha ya Maimartha bwana kuwa ameiposti hii video, lakini naona watu wengi wako upande wa Fahyma na kusema kuwa kitu ambacho Fahyma anakifanya ni kitu cha kawaida ambacho kinafanywa na wadada wengi mjini.
Pigia Fahyma ili aweze kunipa ukweli.
Kama huyu hapa anasema la ajabu lipi hapo, sikaenda kwenye mila nazoziamini. Jamani, kama wengine tu, kila mtu aende kivyake, msituchoshe na kuwasenkenya watu. Leo ni Ijumaa. Huyu akaja akasema kabisa kabisa, mbona wao wakifanya hawasemi? Jamani, watu wanafiki sana. Huyu akaja akasema eti jamani, Mai, kuna muda au unavuka mipaka. Mtu unajua kabisa ni mfanyabiashara na biashara zina changamoto, yeye mwenyewe anaroga kila siku. Huyu akaja akasema kabisa, cha ajabu kwani nini hapo, hebu waache drama. Huyu akaja akasema kwamba si sawa kumwanika, ila pia si sawa kutetea shirki. Astaghfirullah, Allah tujalie mwisho mwema. Huyu akaja akasema shogangu, mbona hayo mambo mjini ndo yapo sana. Yeye alichokosea ni kurekodi tu, na huyo aliyemrekodi. By the way, hii video kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba imerekodiwa na mashosti zake Fahyma, ambao sijui walikuwa pia kule kwa mganga au walikwenda kumsindikiza Fahyma alafu wakamrekodi kwa siri, so wakasambaza hizo video. Unaona bwana, lakini hizo video zimerekodiwa na mashosti zake Fahyma kwa mujibu wa Maimartha. Sasa hapa anasema kwamba hayo mambo mjini hapo sana, labda tu Fahyma kwa vile ye kwa video zake ndo hivyo. Huyu akaja sasa kwamba sijui kinawauma nini, yani watu wanafiki kweli kweli, utafikiria wao waga hawaendi. Sasa kama rais na wao waende, majinga kweli kweli. Simu unayotumia ni shiriki, kwamba simu unayotumia ni shiriki, acha kutumia simu kwanza. Nyie kila kitu mnaona shiriki, wakati kutwa kuharibia watu maisha, hamuoni hayo. Anasema hapo umeona kipi kafanya kibaya. Huyu akaja akasema kwamba la ajabu, kwani lipi kwenda kwa mganga nayo ni issue ya kumsimanga mtu jamani, mdada wa watu hao wenyewe ni mabingwa kwenda kwa waganga wa kina Maimartha. Tatizo lako huwa una miemko sana. Mara ya kwanza umesema cha ajabu ni kipi kama kaenda kufanya kimila kwa imani yake, sija kusapoti. Alivyopostiwa nimejibu kulingana na kilichopostiwa na kuandika mila na imani anayoamini hiyo tayari amemshirikisha Allah, na kila mtu ana yake. Tunalijadili lililokuja kwenye mitandao. Ujue kuna watu wakiona umeandika hivyo wao wanaamini hapo ni kwa mganga, nao watajua kumbe hii haina shida kidini. Huyo Fahyma mwenyewe alisema mwanamke hana dini, hakuna wanaokomenti. Hata Fahyma alisema mwanamke hana dini kwamba hata Fahyma aliposema mwanamke hana dini. Sasa na wewe unaposema kila mtu aamini mila na mila anazoziamini, kuna wasiojua humu watafata haya haya ambayo Fahyma anayafanya. Have a nice day. Haya. Huyu akaja akasema kwamba hata aliyemrekodi naye si alikuwa anasubiri huduma, cha ajabu kwani ni kipi hapo? Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa. Huyu akasema pia kwamba kwani hawaoni hii Januari ilivyo ngumu. Huyu akaja akasema mteja akamchukua video mteja mwenzie.
Eti mteja akamchukua video mteja mwenzie. Huyu akasema kwamba haya, twende tukapiga nyungu chapu. Sasa ndiyo kapata faida gani? Kukwambia unafiki tu. Kuna mtu asiyeenda kwa mganga umri wao, kwamba kuna mtu asiyeenda kwa mganga kwa umri wao, ila marafiki wa mjini hapana ise, wameamua kumzalilisha mwenzao wakati wote walikuwa kwa mganga. Huyu akaja sema marafiki wanafiki sana, kila mtu anahangaika kwa upande wake. Huyu akaja akasema walienda na kamera, walienda na kamera sio? Huyu akasema kwamba jamaa, hebu acha kutuaibisha kaka, kwamba hujui kuwa simu zina kamera, hata watoto wadogo wanajua kurekodi siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba Cox bado pombe hazijamtoka kichwani, maana simu mpaka wehu wako nazo. Huyu akaja akasema kwamba msaidizi wa mganga anashutia iPhone 17 picha quality kabisa. Huyu akaja akasema kwamba unataka kuzungumzaje labda. Huyu akaja akasema jamani, mtu asiende kwamba mtu asiende kuupdate app zake. Huyu akaja akasema kwamba jamani, sasa mtu jamani asiende kufanya yanayomhusu, na yeye alokuambia Maimartha au aliyekuwa na rekodi, na yeye kafata nini hapo kwa mganga? Hakuna hata cha ajabu mwenzangu. Kwa hilo kwamba kwa hilo watu wasiende kwa waganga kufanya yao. Huyu akasema nashangaa na hakuna mtu asiyeenda kwa mganga, hayupo. Huyu akaja akasema sio wote wanaenda kwa waganga, usiseme hakuna mtu asiyeenda kwa mganga. Kwanza siku hizi waganga wanawapiga sana hela zenu, waganga hawana, waganga wana mapeji ya Instagram. Huyu akaja akasema mwambie huyo anahisi watu hatuishi bila waganga. Wamesahau kabisa kuwa Mungu anaona waganga ndio watu kwamba wanasahau kabisa Mungu anaona waganga ndio watu pekee wa kutatua shida zao. Huyu akaja akasema yani anaandika kabisa kwa ujasiri ati hakuna mtu asienda kwa mganga, kwani yeye ndo wakala wa kupeleka watu kwa waganga, hata hofu ya Mungu hana kabisa. Huyu akaja akasema kuwa sio kila mganga anapiga hela. Anasema hujawahi tu kupata mganga aliyetulia tulia. Anasema kuwa ukipata mganga aliyetulia hutoacha kwenda kwa waganga. Mganga anakwambia jirani yako sio mzuri, anakupa hii dawa, duka anafunga na anahama kabisa. Ataenda kuishi mbali na wewe, anahama kweli. Acha bwana, hujapata mganga. Okay, so hapa anasema unapata mganga, mganga anakuambia jirani yako sio mzuri, nakupa hii hapa dawa, duka anafunga na anahama kabisa, anaenda kuishi mbali na wewe, anahama kabisa. Acha kabisa, waganga wapo bwana. Du,